Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni hiki ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Katika kuhakikisha viongozi wanaongeza juhudi, uzalendo na uadilifu katika kuwatumikia wananchi na kuwaletea maendeleo, serikali kupitia ofisi ya afisa tarafa ya Mombo imetoa mafunzo ya uongozi na utawala bora kwa wenyeviti na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenyeviti na makatibu wa CCM kata, madiwani na makatibu wa mabaraza ya ardhi kata ndani ya tarafa hiyo. Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi, mbunge wa Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava, akiwa katika mamlaka ya mji mdogo wa Mombo, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe ndugu Muhidini Rajabu Mkande amesema.
Mbunge nimemwakilisha kwenye jambo hili kubwa ambalo ni semina elekezi kwa ajili ya viongozi wetu. Hii ni semina muhimu sana ya msingi, kwa sababu shughuli zote, mipango yote ya serikali inaanza kwenye ngazi hizi za vijiji na vitongoji. Ukiharibu hapa hapa kwenye kata huwezi ukapata chochote cha faida, utasukuma sana. Lakini kama hawa wamepata elimu hii kama leo ambayo imetolewa kwa nafasi mbalimbali, mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya utawala, mambo ya kilimo, wana watahangaika na mambo yote haya kwa sababu ni viongozi wa vijiji. Kwa hiyo semina hii wakiishikilia vizuri na wakafuata mafunzo vizuri, sisi kama viongozi wa hapa juu tutapata urahisi sana wa kusukuma maendeleo, na yale ambayo serikali yetu imeazimia kuyafanya yatakwenda kufanikiwa kwa muda sisi, kwa sababu viongozi wamekwishapata msingi mzuri wa cha kufanya katika nafasi zao mbalimbali walizochaguliwa nazo. Washiriki hawa kwa sababu wanapata semina, na waelekeza au na waagiza wakaenda wakafanya kazi zao kwa uadilifu, uaminifu na uaminifu, wakazitendee haki nafasi walizozipewa, kwa sababu nafasi hizo ambazo ni wamepewa wanakwenda kuwatumikia wananchi na kuibua miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu. Mtu asipotimiza wajibu wake, taratibu na kanuni zipo, zitachukuliwa, kwa sababu hukuja huku kuonyesha ubabe au nini. Umekuja kuwatumikia wananchi, mtangulize Mungu, pata ushauri kwa viongozi mbalimbali ili uweze kuvuka. Kwa hiyo tunawatarajia kwamba watatuletea manufaa katika shughuli za utawala katika nchi.
Kwa upande wake, afisa tarafa wa Mombo Alex Mhando amesema lengo la kuandaa semina hiyo ni kutaka kuchochea suala la utawala bora katika tarafa yao.
Kama afisa tarafa kwa kushirikiana na watendaji wangu wa kata, tumekaa kama kamati tukashauriana kwamba katika semina hapa, katika ziara ambazo huwa nazifanya mara kwa mara kutembelea vijiji, kusikiliza na kutatua kero za wananchi, nimebaini kwamba ipo changamoto ambayo ipo kwa viongozi baadhi wachache wa vijiji na wengine ni wakata, ambao kwa kutofahamu mipaka ya kiuongozi, kwa kutofahamu masuala ya utawala bora, kwa kutofahamu namna bora ya utatuzi wa migogoro, kwa kutotambua pia namna usimamizi ngazi za vijiji katika serikali za vijiji, wanaleta migogoro ambayo inakuwa si ya lazima kutokana tuna kwamba hawafahamu mipaka yao na namna ya kusimamia majukumu yao. Mfano, unakuta wananchi wanalalamika kwenye vijiji, hatusomewi mapato na matumizi. Sasa unakuta swala mapato na matumizi sio swala ambalo linaweza likawa ni mgogoro, lakini linageuka kero na mgogoro kwa wananchi, au kero ambayo inawafanya wananchi wanakosa amani, wanakosa raha, wanakosa furaha na viongozi na serikali yao, lakini ni kutokana na baadhi ya watendaji wa vijiji wakishirikiana na wenyeviti wa vijiji na serikali zao kutoona umuhimu au kutojua namna bora ya kusoma mapato matumizi, ikiwa ni sehemu ya kuwafanya wananchi waone wanashirikishwa kwenye masuala ya mapato na matumizi kwenye serikali zao za vijiji. Na changamoto nyingine nyingi, unakuta mgogoro unatokea, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani au mtendaji wa kata anashindwa kufahamu namna gani aweze kutatua ule mgogoro. Mwingine anamwambia chukua namba ya simu, mpigie labda waziri, mpigie labda fulani, lakini kumbe kuna namna yeye angeweza kufanyia kazi kupitia channels ambazo zipo kiutawala na kiuongozi, kuanzia ngazi za vijiji mpaka ngazi zinazofuata za juu. Kwa hiyo tukasema kama viongozi wa tarafa pamoja na viongozi wenzangu wa kata, tukashauriana tuandae semina elekezi kwa ajili ya viongozi wa vijiji na viongozi wa kata.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hiyo wamesema.
Mimi ni Alia Wazi, katibu mwenezi kata ya Mkomazi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, ndio jambo la kwanza, na kumshukuru katibu tarafa wa Mombo kujaribu kuweka utaratibu huu wa kupata semina ya viongozi ambao wengine walikuwa wa zamani, wengine ni wapya. Kwa Kwa sababu watu wanafanya taratibu za kiongozi wanaingia tu, lakini elimu hawajapata. Kwa hili pia namshukuru katibu tarafa, ametumia utaratibu ambao ni mzuri kwa kila kiongozi. Kwa semina aliyokuwa ameipata, nafikiri atakuwa amekwenda kuwatendea wananchi utaratibu ambao ni mzuri.
Kwa majina yangu ni Mary Francis Kiwanga, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mswaa Darajani, kata ya Mswaa, tarafa ya Mombo. Na miaka mingi kazini, lakini kwangu mimi hii semina ni ya kwanza kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kufika katika kata hii, tarafa hii ya Mombo na kukutana na semina hii. Matarajio yangu baada ya semina hii ni kwamba nikaifanye kazi ya serikali kama afisa mtendaji wa kijiji katika eneo langu kwa weledi zaidi, kwa sababu nimefanya kazi hii kwa weledi, lakini leo nimekuja kuendelea kujengewa uwezo zaidi kwamba nitakwenda kuwatumikia wananchi kwa kufuata haki, sheria na taratibu.
Ofisi ya Afisa Tarafa ya Mombo imeandaa semina hiyo kwa siku mbili ikianza Disemba 20, 2024, mgeni rasmi akiwa ni mbunge wa Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava aliyewakilishwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe ndugu Muhidini Rajabu Mnkande, na kutarajiwa kuhitimishwa na mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema Disemba 21, 2024. Kutoka hapa mamlaka ya mji mdogo wa Mombo, Martin Mhina, Amashi Online TV.